Guys, welcome back again to the Original East Media. Na kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, tafadhali na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako. So guys, nilikuwa nimesema nitaongelea kuhusu Miss Karen. So I hope when I say Miss Karen mnanielewa nasema nini, manake sitaki kutaja hilo jina. Hilo jina lina matatizo sana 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 sana. So cha kwanza nilisema nitasema something about this manake like walisema Magufuli amekufa sababu ya Miss Karen, but hiyo ni kisingizio tu, hiyo ni kisingizio, hakuna, hiyo ni kisingizio. Yeah, it's true, Magufuli alikuwa na tatizo la moyo, alikuwa anatumia ile pacemaker, lakini hiyo sio sababu. Unajua they ni lazima wamsingizie Miss Karen, waseme Magufuli amekufa sababu ya Miss Karen. Yeah? Manake wamesha create stories kwamba Magufuli alisema hakuna kitu kama Miss Karen. But hiyo nini investigation ya Magufuli is very true. Hata huku wao wenyewe, huku Ulaya wao wenyewe washasema kama unaumbwa, kama una paka kwa nyumba na uko mgonjwa, huyu paka akitestiwa bado huyo paka pia yeye ni mgonjwa. Ako na huyo Miss Karen pia, ama huyo umbwa pia na yeye unamwambukiza. Maanake ni mnyama pia. So Magufuli alikuwa amedanganya wapi? So kama una mbuzi umeshikwa na hiyo Miss Karen pia, huyo mbuzi pia anashikwa na huyo Miss Karen. So they have to tell lies. They have to use that as an excuse ndio waonekane like he failed. Eh? Like he failed on everything that he was saying. So do you think Magufuli alikuwa yuko so stupid ajiachie hadi ashikwe na Miss Karen? Bwana, hebu mtupumzishe na stori zenu hizo hapo za kuungaunga. Anyway, what I want to tell you guys ni kwamba Miss Karen haui. Hmm? Wenye wanakufa sababu ya Miss Karen ni watu ambao wako na health issues. Ukishikwa na Miss Karen, wewe uko fit, hauna ugonjwa wowote, hakuna, there's nowhere you are going, unakaa. Mimi najua watu wamegonjeka wakapona, hakuna kitu kimewafanyikia, wamegonjeka na wakapona. Lakini kama una mambo mengi, wewe ni overweight, uko obesity, Miss Karen akikushika utaacha kuhema. Wewe ni uko mgonjwa, uko HIV positive, uko na asthma, uko na ugonjwa wa sukari, Miss Karen akikushika kuna possibility wewe ukose kukua sawa kama immune system yako haiko poa. Lakini Miss Karen ni mafua ya kawaida jamani, ni mafua ya kawaida Miss Karen. Ni venye watu wanaitumia kwanza at the moment kutengeneza pesa. Let me tell you guys, eh? Mnaona kama hapa jamani, yani ni kila mtu. Mimi sina, nimeanza kufanya kazi kwa insurance lately, so unakuta barua imeandikwa, maanake si mtu akikufa mpaka wa cancel zile insurance zenye walikuwa wametengeneza. Unakuta barua imeandikwa ya sababu ya kifo Miss Karen ama heart infarct. So unaambiwa ugonjwa wa yani it's either it's one, it's either ni Miss Karen ama ni hiyo heart infarct. So but unajua kwa nini wanasema hivyo? Because kama ni Miss Karen wanapata more money, unaelewa? Sababu si mpaka watumie, yani this thing Miss Karen, mi sahi I don't even want to hear it, sababu I've just discovered people are making money. Hmm? And the reason kwa nini watu wamekufa sana Europe ni sababu most of them wanakuanga na magonjwa mengi sana, na most of them pia wanakuanga na yani magonjwa yenye yako Europe, Africa hatujawahi yasikia. Yangekuwa yako Africa tungekuwa tumeshakufa sote, maanake sisi huwa tunaenda hospitali the last minute. Mm? Yani ugonjwa wenye unasumbua watu Africa I think hata ni ukimwi, ambapo siku hizi hata watu wamejua kuishi nao. So huku wana magonjwa mengine hata hujui majina.
Ndio sababu walikuwa wanakufa kama makondoo, wanamwaika tu. So alafu wanaitumia kufanya pesa. Mi sahii tangu nime huko kazini ndio nimegundua, ai, huu ni mchezo bwana. Yaani unakuta mwanafamilia ameandika ya sijui amekufa sababu ya ugonjwa gani, lakini unaona barua ya hospitali imeandikwa miscarriage. Then I'm like, it's either miscarriage or it's either that other. But unajua wakisema ni miscarriage wanapata pesa more kutoka kwa insurance, sababu unajua kama ni miscarriage kama, I mean sorry, kama ni miscarriage wanatumia more precautions. Yani so they get more money, they can ask for more money. Yani wanakuwa kuna position nyingi za kusema hapa tufanye hiki, hapo ni hiyo pesa, hapa tufanye hiki, hapo ni hiyo pesa, such things. So all I want to tell you guys, yani Magufuli alikuwa ameona mbali sana. These people are just making money with this miscarriage. Na wao wenyewe na utafiti wao walisema like ugonjwa kama gripe ulikuwa umeua watu more kuliko miscarriage. Sasa lakini sahii yani hata mtu akikufa na nini anaambiwa ni miscarriage. Huku la, yani kila sasa hii hakuna kifo ambacho kinatokea ikuwe sio miscarriage. Yani kila kifo ni miscarriage. Kila kifo ni miscarriage. So and what I've discovered ni kama hauna matatizo yoyote uko poa, miscarriage hana chance na wewe. Yani miscarriage hana chance na wewe. So people are just there blah blah blah. We take precautions, tumia funika, tumia nini mask, sanitize, hayo mambo mengine mwachie Mungu. Na try to protect your own people. Yeah, mara ya kwanza kwanza I must say I was also so scared, so scared. Though I still take care hadi saa hii. I do take care where I go, what I do, I do take care. But it's not a reason. It's not a reason kupanic ama sijui kufanya nini. Wanamsingizia tu, they just want to make his name bad because they know what he stood for. He is the best and he will remain the best. Rest in peace, Magufuli. So mpenzi mbunge, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako, kucomment, kulike na pia kushare. Mimi na sign out kwa Irene.